Ili kukomesha hali hiyo isijitokeze tena ya wakulima kutokuheshimu mkataba walioingia na kiwanda, Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba amewataka wakulima wa miwa wa bonde hili kuacha mara moja tabia za uchomaji wa mashamba bila ya kufuata utaratibu na kuhakikishia wakulima kuwa serikali itawasimamia ili kuhakikisha changamoto zote
Twende ile anauliza na kujibiwa au waulize wote 10 ndio tujibu.
Kwenye kuvuna miwa yangu
zinakabiliwa kwa wakati.
Wakulima sasa tumefikia hatua mbaya, tunachoma moto mashamba miwa yetu. Hili sasa tutatofautiana. Mnachoma kusudi mashamba ili kushinikiza kiwanda kije kikate miwa. Utachoma shamba lako, kama hauko kwenye ratiba itaozea shambani. Maelekezo ya serikali, kipaumbele cha kwanza, kigezo cha kwanza cha kuvuna miwa, tutaanza kuvuna miwa iliyolalia mwaka jana. Agizo la pili, serikali inachojua mpaka sasa, kleni lazima ishushe tani 10. Agizo la tatu, naambiwa hapa kuna changamoto mmeisikia kwamba miwa inataka iwekwe itozwe ushuru shilingi 3,000 kwa tani. Hilo lazima lisubiri, haliwezi kuanza sasa hivi.
Aidha, kwa upande wa kiwanda umekiri uwepo wa idadi kubwa wa tani za miwa uliosababishwa na changamoto hizo kutokea, huku baadhi ya wakulima wakishukuru serikali kuingilia kati suala la uvunaji wa miwa.
binafsi nadaiwa na serikali pembejeo, nikachukua nikauza.
Hivi tunavyoongea sasa hivi kuna miwa mingi ya wakulima au kwa pamoja na kampuni ya sukari Kilombero tuna miwa mingi kuliko uwezo wa kiwanda kusaga. Hiyo moja kwa moja ni kwamba bila mwongozo, bila usimamizi wa serikali ingeweza kupelekea kuwa na sintofahamu au vurugu za hapa na pale katika kushindana nani aingize mua, nani asiingize mua. Kwa maelekezo ya leo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, au niseme kwa maelekezo ya serikali, kwa kweli umetolewa mwongozo mzuri sana ya ni jinsi gani tulikabili hili swala kwa pamoja ili tuweze kuenzi juhudi za wakulima, wakati hapo hapo tukiweza kutoa sukari ya kutosha kwa nchi na kuhakikisha kwamba utendaji wa viwanda unaenda vizuri.
Kwa kweli kwa ujumla amejibu hoja zetu ambazo tulikuwa tunatarajia, mojawapo ikiwa ile hoja ya kiwanda, upanuzi wa kiwanda, kwa nini ulisitishwa? Kumbe tumegundua shida ilikuwa kwamba maandalizi yalikuwa sio mazuri sana.
Hivyo tunaishukuru serikali, na sisi kama wakulima tutaendelea kushirikiana na huyu mdau wetu ambao mbia wetu Kilombero Sugar Company kuhakikisha kwamba tunafuata maelekezo ya serikali.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.